Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Jim Yonazi katika washa ya kukusanya maoni ikiwemo rasimu ya marekebisho ya kanuni za maudhui mitandaoni.
Naamini kabisa kwamba pia katika eneo hili la utangazaji tutakuwa nchi ya kupigiwa mfano ili tuweze kukua mfano mzuri katika Afrika na si ajabu katika dunia pia.
Kwa upande wake, afisa ufuatiliaji kutoka TCRA Philip Njombe amesema kanuni hizo zitaenda kuwa na manufaa kwa watoa huduma za maudhui mitandaoni.
Jambo la kwanza, kanuni zinaenda kutenganisha kati ya watoa huduma za maudhui mtandaoni, wale wanaotoa huduma zinazofanana na vyombo vya habari, ukitofautisha na wale ambao wanatoa tu maudhui mtandaoni pasipo lengo la kufanya kazi kama chombo cha habari. Nadhani mnafahamu kwamba kumekuwa na sintofahamu kidogo kwamba kila ambaye anapost kitu mtandaoni basi apate leseni. Kwa kanuni hizi zinakwenda kutatua swala hilo. Lakini pia tuna masuala ya tozo. Kumekuwa na malalamiko kwamba tozo za leseni kwenye masuala ya maudhui mtandaoni ni kubwa. Kwa hiyo mapendekezo ya kanuni hizi za maudhui mtandaoni ni kwamba ziboreshwe, ziweze kupunguzwa tozo hizi kwa mwaka, kwa maana ya ada za leseni. Nikisema tozo, neno kidogo linaleta tozo nyingine. Kwa hiyo tunaongelea ada za leseni kwamba nazo zinakwenda kupunguzwa kufuatia maboresho haya. Kwa mfano, kumiliki online TV kwa sasa hivi kwa kanuni zilivyo, unatakiwa kulipa ada ya maombi ya leseni ya shilingi 100,000 na mwishoni mwa mwaka ulipe ada ya leseni ya shilingi 1,000,000. Kwa hiyo ada hiyo imeenda kupunguzwa kwa maboresho haya ya kanuni kwamba maombi ya leseni sasa itakuwa ni shilingi 50 tu na ada kwa mwaka itakuwa shilingi 500,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa maboresho haya watoa huduma wengi za maudhui mtandaoni basi watanufaika na hili punguzo.
Nao baadhi ya wadau wa sekta ya habari walioshiriki washa hiyo wametoa maoni kuhusu kanuni hizo.
Online live streaming. Hii ina shida moja. Kwa wale wanaostream kwenye Instagram, Facebook, individuals wale inawaondoa. Lakini pia tunaomba definition ya neno social platforms haijatajwa vizuri, inaweza kuleta shida mbele ya safari, na tuna uzoefu wa kuona haya yakitokea.
Mapendekezo tulionayo hapa ni kwamba ukishalipia tena kila mwaka unalipia ada. Nadhani hii inasumbua sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi TCRA wana utaratibu ule ule wa control number, na maana yake sasa kwamba mtu analazimika alipe hiyo moja, sio alipe zote kwa wakati mmoja. Labda pengine waangalie namna ambayo inaweza kusaidia kwamba mimi nikienda kwa mkurugenzi wangu namwambia nahitaji kulipia leseni ya miaka 3, lakini pale control number inaniambia ni milioni 1 au 500,000, inakuwa ni vigumu sana.
Mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.